Tatu hii Kenya. William Samoei Ruto anadanganya Mkikuyu ataleta ng'ombe yake ichanjwe. Mkikuyu analeta ng'ombe na analeta mpaka ID. Ruto alishajipigia kura. Kwa hivyo Ruto sasa alipata kura milioni 10 kwa ng'ombe za Wakikuyu. Mtu wa pili mwenye anawezana na Wakikuyu ni Pastor Owuor. Pastor Owuor ndiye anaweza ombea Kikuyu mpaka Kikuyu auze shamba yake ya jaba apelekee Owuor Bondo. Mtu wa tatu mwenye anawezana na Kikuyu ni pasta mmoja, Pastor Mackenzie. Kama anaweza danganya mpaka Mluya atoke Bungoma aende kufie Mombasa, huyo ndio pasta mwenye anawezana na Kikuyu. Kwa hivyo saa hii tunajenga kanisa yetu ambaye Ruto ataapishwa huko Boma, huko nini, huko State House. Na hiyo kanisa rutaki Kikuyu hapo. Gai mwadhani sijui Gai ne mwega. Harutaki hiyo lugha hapo. Hapo hiyo lugha yenye itakuwa inaongelewa na Kijaluo na Kiluhya na kinini, Kikalenjin, Kibukusu pia harutaki hapo. Nyinyi tunawarudisha Uganda. Umejua hao Wabukusu ni wale Waganda wenye walidanganya nani, ule president alikuwa anaitwa nani? Ule mwenye alikuwa na Amin Dada. Wakati alikuwa anabeba viwete akienda kutupa kwa river, alibeba Wabukusu. Wabukusu wakajifanya kiwete, wakatupwa hapa Kenya. Ndio hao Wabukusu wenye wanatusumbua. Kiongozi yao sasa anaitwa Nakimbia. Na mimi nataka kuambia Nakimbia, wewe unajaribu kusimama president na wewe uwezani na president. Kwa sababu gani? Asubuhi unaenda kwa nini? Unaenda kunini? Unaenda campaign na sasa hiyo mwenye uko naye hapo ni Wajackoyah. Wajackoyah ni kijana Raila mdogo. Na una campaign kutoka asubuhi mpaka saa 7. Lunch time unaenda kula kwa Oburu Odinga. Na unasema Ruto must go. Ruto must go na hata lunch unakula kwa nyumba ya Oburu Odinga. Hauna lunch. Mimi nataka kuambia Wajaluo.